Mbele yenu ni CMF Kinondoni, na kwa pamoja tunataka kuambia kwamba kuna moto wa uamsho unaotaka kutokea mahali hapa. Sema amen.
Amen.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Nasema miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Wanaume,
Taifa kubwa.
Haleluya. Waweza kukaa. Kelele za
Watu wale wale. Sasa tunataka Bwana abadilishe majira na nyakati. Kila idara, kila professional iliyowakilishwa mahali hapa, tunawataka waje Kinondoni kwa wingi. Yamkini kabla mwaka hujaisha tutakuwa na madaktari wengi, madaktari, mainjinia wa kutosha, wa mabarabara, wa majengo, hata wa magari, katika jina la Yesu, mainjinia waje. Watangaza wanasheria, mahakimu, advocate, majaji wa mahakama kuu, mahakama za rufaa waje. Watangaza wahasibu, watangaza maafande, nao waje katika kanisa hili.
Amen. Wanaume, Mungu awabariki sana.
Kwa majina ninaitwa Peter Mwakatobe, nimeokoka, ninampenda Yesu. Kitaaluma mimi ni muhasibu niliyesajiliwa na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Mahesabu Tanzania, NBAA. Nipo hapa leo tarehe 23 mwezi wa 8 katika kanisa la Kinondoni Revival Church chini ya Askofu Dr. Rogato Zakayo Swai katika kuadhimisha sikukuu ya wanaume wa kitaifa kwa TAG CMF, Christian Men's Fellowship. Nimekuja hapa pamoja na vitendea kazi vyangu nikizungumzia IFRS kama tunavyotumia. Huu ni msahafu wetu wa wahasibu katika kazi zetu za kila siku tunapoandaa mahesabu na tunapowashauri watu kuhusu masuala ya kulipa kodi na namna gani kodi ilipwe, mwajiri asiumie, serikali ipate stahiki yake. Nimewakilisha wahasibu wote waliookoka na ambao hawajaokoka, nikimaanisha kwamba pamoja na taaluma zetu tulizokuwa nazo, lakini bado tunamtumikia Yesu, tunampenda Yesu na tunamwamini yeye, na tunaamini yeye ndio aliyetusaidia kushika hizi taaluma na kufanya hizi kazi za kila siku.
Sikukuu ya mwaka huu wewe umeionaje?
Sikukuu ya mwaka huu nimeona inaamshaamsha kama ilivyo kauli mbiu ya TAG kwamba moto wa uamsho.
Pengine wewe umejiunga na CMF kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Huu ni mwaka wa 3 toka nijiunge na CMF.
Umekuwa mshirika mwaminifu kwenye CMF?
Naam, nimekuwa mwaminifu kadri Mungu anavyonisaidia.
Pengine toka umeweza kujiunga CMF kuna mambo gani ambayo umejifunza ambayo yatakuwa kama somo kwako ambayo unaweza ukawapa vijana wale ambao hawashiriki katika CMF?
Nimejifunza mingi namna ya kumtegemea Mungu katika maisha yangu ya kila siku, katika kazi zangu, namna ya kumtegemea Mungu katika kusaidia familia yangu na wanaonizunguka wote.
Pengine katika taaluma yako ya uhasibu, pamoja na kwamba umeokoka, lakini kule kuna kuaga na mambo ya rushwa mara nyingi zinakuwepo sana. Wewe kama wewe, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi yako, lakini pia unaweza kukabiliana nazo vipi?
Changamoto hizo zinakuwepo, lakini uhasibu kama uhasibu huu msaafu nilioshika hapa ambao unaendesha shughuli zote za uhasibu unakataa kuhusu rushwa, hakuna rushwa, na zaidi ya yote inaongozwa na hofu ya Roho Mtakatifu katika kutenda hivi. Kwa hiyo ninajaribu kuwa ushuhuda kwa wanaonizunguka katika tasnia hii.
Ni kitu gani ambacho wanakikosa katika umoja huu wa CMF?
Kwa kweli kama kuna vijana ambao wameokoka na siku ya leo wakidharau, kwa kweli mimi sitaki niwatabirie ubaya, ila hawako vizuri. Lakini wakichangamana na wanaume wenzao, wa baba wenzao, wataiona familia zinainuka. Mungu atawapa wenzi wazuri, Mungu atawapa baraka na mavuno. Kwa mfano mimi sitaweza kuzungumza historia yangu sana, lakini Lakini kama ingekuwa ni mtu wa kujiinua, ingekuwa natembea kwa mabega, lakini hakuna hiyo kitu. Kwa Mungu hakuna mwenye mabega, wote tumefanywa kitu kimoja. Tulipomkubali Bwana ni Mwokozi wa maisha yetu, tulishuka na tumeona Mungu akiinua familia zetu, tumeona Mungu akizibariki familia zetu. Nimemwona Mungu nikitajwa kwenye nafasi ambazo sizistahili.
Kwa jina naitwa Rafaeli Byamungu, ni mzee mstaafu. Taaluma hii ninayovalia nguo hii jo hili toka 80 na mwaka 82 nilivyookoka. Mimi nilikuwa mstaafu, mimi nimetoka kwenye kazi ya kustafu upande wa jeshi.
Amen.
Sasa kazi hii ya kuokoka kwangu, kitu nilichokuwa nachukia katika maisha yangu, rushwa. Sasa nilivyookoka, hapa natangaza kwamba na majaji wanaokoka, wanaweza kuwa ndani ya ofisi zao kukataa rushwa.
Amen.
Na akilisha hapa Kristo kwamba tukiwa tunamjua Mungu kwa uzee huu, vijana hawa wanaokimbilia maswala ya ujaji wa hakimu waepukane na kitu kinaitwa rushwa. Siku ya leo ni siku tumeiona inatuongoza katika njia ya kukataa rushwa idara zote, kwa tunamaanisha na kuambatana na taifa kwamba tunaikataa rushwa. Majaji nao wanaokoka.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen. Unaweza kuzungumzia nini kwa ufupi tu kuhusiana na CMF?
CMF imetufundisha mambo mengi upande wa wanaume. Imeweza kututia nguvu, tukaweza kupata nguvu ya kushuhudia, ya kuleta wababa kwa Yesu. Na hivi sasa tunavyoongea ndio mafundisho yetu, tunaingia shambani kuleta kwa wababa kwa Yesu.
Kwa jina anaitwa Kulindwa Kasubi, nimeokoka na mpenda Yesu. Tokea mwaka 2010 nimekuwa nikiabudu hapa Kinondoni Revival Church na nimekuwa nikishiriki pia kwenye ushirika wetu wa wanaume maarufu kama CMF au Christian Men's Fellowship.
Unawezaje kuizungumzia sikukuu ya mwaka huu ukilinganisha na sikukuu nyingine?
Sikukuu ya mwaka huu kama ambavyo ziko na sherehe zingine, kumekuwa na moto wa uamsho kama ilivyo kauli mbiu. Tumeweza kuona wanaume wengi zaidi wakijitokeza katika ushuhudiaji, katika kutangaza Injili, watu wa background mbalimbali na fani mbalimbali.
Wewe vazi lako ulilovalia ni vazi la kidaktari. Pengine wewe profession yako ni nini?
Mimi kwa kitaaluma niko kwenye taaluma mpya kabisa nchini ambayo haifahamiki sana, ni fani inaitwa cardiovascular technology. Nahusika na mambo ya operation za moyo za kisasa za tundu dogo, tunaita minimal invasive surgery. Ni operation za kisasa ambapo tunazibua mishipa iliyoziba, tunaweka stent, tunaweka pacemaker, vifaa visaidizi vya moyo, tunaziba kuta za moyo zenye matundu kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa.
Na pengine mtu anayekutazama sasa hivi anahitaji kupata labda huduma zenu nyie, anawapata wapi?
Sisi tuko pale Jakaya Kikwete Cardiac Institute, inafahamika kama taasisi ya moyo pale hospitali ya taifa Muhimbili.
Ubarikiwe sana dokta.
Amina.
Sana kaka, tuambie jina lako, lakini pia tuambie pia vazi ulilotuvalia lina represent nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ndema Makunda na vazi nililovaa leo lilikuwa linawakilisha watu ambao wanaenda site engineering, ambao wanafanya supervision au inspection. Angalau kofia hazikuwepo zile helmets, lakini hili ni kwa ajili ya kwenda site.
Amen.
Yeah.
Sikukuu ya mwaka huu ilikuwa na kauli mbiu ambayo ni ya kitaifa. Pengine wewe kauli mbiu hii umeweza kuitendea kazi vipi?
Kauli mbiu hii kwa kweli, hasa msisitizo mkubwa huko kwenye moto wa uamsho na kuleta mavuno kanisani. Kauli mbiu hii iko katika mimi kama mimi binafsi nashiriki katika maagizo yote ambayo yanatolewa kanisani Na huduma za kanisani ambayo na yenyewe yanalenga kule katika kukamilisha hii ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo najitahidi kuwa mwaminifu, kama ni maombi, kama ni kutoka nje, basi kushirikiana wote, kutiana nguvu kwa lengo kwamba tuna malengo kwamba tuwalete wengine kwa Yesu.
Moja jambo ambalo tulipewa sisi kwamba lazima kila mmoja amlete mtu. Pengine toka tumeanza hii kauli mbiu yetu mpaka sasa hivi umeleta wangapi?
Ehe, hapo kidogo linaweza likawa naweza nikakosa namba halisi, lakini nalifanyia kazi. Na mimi kihuduma hasa nashiriki sana kwenye huduma za watoto. Kwa hiyo watoto kila tukiwahudumia huwa tunawapa nafasi ya kutubu dhambi zao na kumrudia Yesu na kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi. Kwa hiyo naweza nisiwe na namba halisi katika huduma kwamba ni wangapi nimeleta, lakini naamini kabisa katika hao tunawaleta kuna baadhi vile ambao wanasimama.
Amen.
Yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ezra Edward Kayagambe, ni mshirika hapa kanisani TAG Kinondoni Revival, namtumikia Mungu chini ya mtumishi wa Mungu Dr. Askofu Rogate Zakayo Swai. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na leo ilikuwa ni siku ambayo ni siku ya sikukuu ya wanaume kitaifa.
Amen. Amen. Umejifunza nini kupitia sikukuu hii?
Kupitia sikukuu hii nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kwamba sisi wanaume ni vichwa, kwa hiyo tusikae tukajisahau. Mwanaume asipokaa kwenye nafasi yake, basi mambo yanayumba, kwa sababu mwanaume ndiye kichwa cha familia.
Vazi ulilovalia ni kweli ni professional yako au
Hapana, hili nimesindikiza tu mimi, sio.
limetoka neno la kinabii madhabahuni? Pengine hilo neno la kinabii wewe umelipokeaje? Na pengine umelipokea katika sekta ipi? Kwa sababu kulikuwa na sekta ya uhasibu, udaktari.
Mimi kwa namna nilivyolipokea naweza nikawa engineer mwenyewe kwa baadaye, sijui.
Yaani wewe umelipokeaje hilo neno la kinabii? Pengine umepokea kutoka kwenye hii professional uliyoivalia au pengine ya udaktari. Tuambie umepokeaje?
Mimi zaidi kiutumishi zaidi.
Amen. Na mtazamaji wa NYTV, tunaye hapa ni mtumishi wa Mungu, atajitambulisha jina lake, lakini pia kama unavyomuona akiwa amevalia vazi maalum kabisa, basi atatuambia yeye mwenyewe ili vazi linasimama badala ya nini pengine. Karibu sana mtumishi.
Asante. Mimi naitwa Mchungaji Dr. Jonathan Charles Ndanshau, ni mchungaji msaidizi kanisa la TAG Kinondoni chini ya Askofu Dr. Rogate Zakayo Swai, na kama ambavyo umeona nimevalia koti hili jeupe na hii kifaa cha utabibu maalum kinaitwa stethoscope, ni simbo au alama ya daktari. Mimi kitaaluma ni daktari ambaye nimemaliza pale Muhimbili mwaka 2007 na baadaye Mungu akaniita katika huduma hii kama mchungaji. Kipekee ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuyaokoa maisha yangu nikiwa nimesoma, lakini bado nikamfahamu muumba wangu kwamba yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa na ndiye anayestahili kupewa sifa zote. Hili ndilo ambalo ninajivunia sana, na hata siku ya leo ni siku ambayo ni maalum sana ya sisi wanaume kutumika kanisani.
Na pengine hii CMF manake ni nini hasa?
CMF maana yake ni Christian Men's Fellowship, kwa maana kwamba huu ni ushirika wa Kikristo wa wanaume katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Ni moja ya idara zilizopo ndani ya kanisa hili la TAG, na siku ya leo ni siku ambayo ni kilele au siku kuu ya wanaume, siku ambayo wanaume wanaachiwa madhabahu kuhudumu mbele za Bwana.
Amen. Na umesema wewe ulikuwa ni daktari by professional. Pengine ni jambo gani ambalo lilikusukuma, na kama ni Mungu ulipata wito, pengine ulienda direct au ulichukua muda kuweza kufanya maamuzi ya kuachana na kazi yako ambayo umesomea ya kidaktari na ukaingia katika huduma?
Asante sana. Kimsingi wito wa kumtumikia Mungu ulianza pale nilipofika kidato cha sita. Wito wa kwanza ulikuwa ni ule wito wa wokovu, ambapo mwaka 93 Mungu aliniita nikiwa bado nasoma shule ya sekondari, nikaokoka. Lakini nilipoendelea, nilipofika form 6 Nilipofika kidato cha sita ndipo ambapo wito huu wa kumtumikia Mungu na kule kufahamu hasa Mungu ananiitia wapi kuliko tokea. Kwa hiyo nilipofaulu kidato cha sita na kwenda chuo kikuu Muhimbili, nilikuwa ninatambua kabisa pamoja na taaluma yangu ya udaktari, lakini huko mbele kuna utumishi ambao majira yake bado hayajatimia. Kwa hiyo nilipofika mwaka 2009, baada ya kwamba nimekwisha kumaliza udaktari na nipo sasa kufanya ule mwaka wa mazoezi internship pale Aga Khan Hospital, ndipo nilipo sikia wito ndani mwangu kwamba ni wakati sasa wa mimi kwenda kutumikia kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwangu. Nilichukua hatua ya kwenda kwa mchungaji wangu kiongozi na kuzungumza naye, na namshukuru Mungu kwamba alinielewa na hatimaye kunipa nafasi au ruhusa ya kwenda chuo cha Biblia, na chuo chetu cha Biblia Dodoma, ndiko ambako nilikwenda na nikasomea pale, nikamaliza shahada yangu ya theolojia.
Na pengine jambo hili familia walilipokeaje? Kwa sababu wanajua mtoto wao amesomea udaktari alafu sasa hivi anaingia katika utumishi. Familia ililipokeaje?
Kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Mpaka leo hakuna hawajaelewa wote. Changamoto ni nyingi. Ndugu zangu walitegemea kwamba kwa sababu mimi ndio mtoto pekee ambaye nimeweza kufika mpaka chuo kikuu, wengine wote waliishia darasa la saba. Kwa hiyo walikuwa ni kama wanasubiri sasa baada ya mafanikio hayo ya kunisomesha, angalau nao watakaa na kuanza kufaidi yale matunda, matokeo ya mimi kusoma. Kwa hiyo iliwashtua sana, na wengine walilaani na kuona kama huyu mtu sasa amechanganyikiwa au amepotea. Lakini namshukuru Mungu kwamba ndani mwangu aliweka ule uhakika wa kujua kwamba anayeniita sio mwanadamu, ni huyu Mungu ambaye ni Mungu anayestahili vilivyo vya thamani. Kwa sababu watu wengine wanafikiri kwamba kuitwa na Mungu ni wale ambao hawana kazi ndio ambao wanaitika wito kwenda kwa Mungu. Ukijua kwamba Mungu ni Mungu wa vitu vya thamani, basi hautaona hasara pamoja na profession yako kuitikia wito wa kwanza wa wokovu na ule wito wa eneo lolote ambalo Mungu atakuitia kumtumikia bila kujali hadhi yako au taaluma yako, bado utafanya kama kwa Mungu mkuu aliyekuumba.
Na mtumishi wa Mungu, sasa tuambie unatoa wito gani kwa wale wanaokutazama sasa hivi?
Asante sana. Mimi wito wangu ni kumuona huyu Mungu aliyetuumba alivyo wa thamani na anayewaita watu wote, waliosoma na wasiosoma, matajiri na masikini. Huyu Mungu anawaita. Lakini liko tatizo kubwa kwa watu ambao wamesoma. Wengine wamesoma kidogo, wengine wamesoma sana. Na inapofikia mahali watu wamesoma sana, wengine wanapata ugumu wa kumwamini Bwana Yesu kwa sababu wanatumainia na kuzitegemea akili zao wenyewe, kama ilivyotokea kwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa ni watu ambao walifahamu Torati, walifahamu maandiko, lakini walipigwa chenga katika swala zima la kuutambua na kuukubali wokovu wa Bwana Yesu. Ndio maana Biblia inasema lile jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo alikataliwa na Wayahudi pamoja na kwamba walikuwa na ufahamu mkubwa. Hata leo wasomi wengi wamemkataa Bwana Yesu kwa sababu ya kutoruhusu ufunuo wa kimungu katika maisha yao. Lakini nataka nikwambie kwamba wewe unanisikiliza, wewe unayenitazama, ukimkubali huyu Yesu, yeye ni jiwe kuu la pembeni linaloweza kuyajenga maisha yako yawe na msingi imara, na hautajuta kama ambavyo mimi sijajuta tangu nilipomkubali huyu Yesu pamoja na kuitikia wito wake wa kumtumikia. Mimi nimeoa na nina watoto mabinti watatu na maisha yanasonga mbele. Ninaishi kwa imani na ninamuona Mungu akiyabariki maisha yangu, na Mungu atayabariki maisha yako, atakulinda na kukuepusha na mauti ambayo imekuzunguka pamoja na usomi wako, pamoja na utajiri wako. Lakini Yesu Kristo asipopata nafasi katika maisha yako ni sawa na kazi bure. Hivyo namuita kila mmoja aje kwa Yesu, maana kwa Yesu kuna raha na kwa Yesu kuna lipa. Kuna lipa hapa duniani na uzima wa milele.
Mungu awabariki sana.
Amen. Barikiwe sana mchungaji na dokta.
Amen, amen, amen.
Amen.